Wamezaliwa, tunataka nao wao pia wachukue soya sasa. Volumes from the buyers kutoka wakuja wachukue. Chief Officer Livestock.
Our delegates, Chief Officer Cooperative, Mko salama? Salama. Unajua tumeambiwa here to just introduce. Kama ni
When we started off, I can assure you that it is not many people who are talking about soybeans. Actually, soybeans was just known as a quote-unquote a poor man's crop. But working out 3 years later, we have been able to mobilize in the counties of Kakamega, Bungoma, Busia, Siaya, over 5,300 farmers currently actively cultivating soybeans. We have been able not only to produce soya, but we have also been able to do what you call aggregation. Aggregation is essentially helping farmers to collect their produce, and in collecting it, then they can be able to put it off to a bigger market.
The idea behind this partnership was basically to reduce the over-reliance on imports, which by the time we entered into this partnership, it was up to 95% of the soybean that is consumed in Kenya. Most of it is being imported.
Huu mradi wa soya umenifaidi sana katika maisha yangu. Kando na hiyo, tuko katika vikundi na vikundi vile tunafanyia kazi pamoja, tunalimia pamoja, tunafundisha mafundisho tofauti tofauti, na kando na kulima tunatengeneza, tunafanya value addition. Soya itself inaongeza rutuba katika udongo wetu, na katika afya yetu utapata ya kwamba soya ni chakula ambacho kiko unique, kinaweza tengeneza products tofauti tofauti. Mfano, tunatengeneza yogurt kutoka kwa soya, tunatengeneza fresh milk kutoka kwa soya, crunches ama njugu za soya, crackers, those are biscuits from soya. So with soya tunapata kwamba soya iko na manufaa sana kwa miili zetu, especially soya iko na protein, na hiyo protein inatusaidia sana katika health benefits, whereby inapunguza yale makali, especially for example mtu akiwa na pressure, mtu akiwa na cancer, mtu akiwa na malnutrition, especially kwa watoto wetu.